Mayele bado ligi kuu FA. Baada ya kubeba taji la kwanza la ngao ya jamii, mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Kalala Mayele ametamba kubeba makombe mengine mawili. Makombe hayo ni ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports, ambayo yote wanayatetea katika msimu huu. Kauli hiyo aliitoa mara baada ya kuwafunga Simba katika Kariakoo Derby iliyochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, Mayele alisema kuwa ngao ya jamii hiyo walioichukua itawaongezea nguvu na hali ya kujituma katika kuyatetea makombe yao mawili walioyabakisha ya ligi na FA. Mayele alisema kuwa wanajivunia ubora wa kikosi chao baada ya maingizo mapya ya wachezaji, baadhi yao ni Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison. Aliongeza kuwa kikubwa amepanga kuipambania timu yake kwa kuhakikisha anatumia vyema kila nafasi ya kufunga mabao, na nukuu alichokizungumza: malengo ni mengi tuliyonayo katika msimu huu, kati ya hayo ni kutetea mataji yote tuliyoyachukua katika msimu uliopita. Hivyo tumeanza kwa kuchukua ngao ya jamii, tumebakisha makombe mawili ya ligi na FA. Baada ya hapo tunataka kuona tukifuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, alisema Mayele. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Striker Mserbia gumzo tupu Simba. Mashabiki wa Simba Jumamosi usiku walitoka uwanja wa Benjamin Mkapa vichwa chini baada ya timu yao kupasuliwa mabao 2-1 na Yanga, huku akisonya akimtupia lawama kocha Zoran Maki kwa kumchezesha Dejan Georgijevic katika mechi hiyo ya ngao ya jamii na kushindwa kung'ara. Striker huyo kutoka Serbia aliingizwa kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Habib Kiombo, jambo lililoibua nyota wa zamani wa klabu hiyo waliomkosoa, licha ya kocha mmoja maarufu kumtetea na mashabiki wakimgeuzia kuwa mjadala mtaani na mitandaoni. Dejan aliyesajiliwa na Simba msimu huu wa dirisha kubwa ameibua mijadala hiyo baada ya kuonyesha kiwango hafifu kwenye mchezo huo, huku Fiston Mayele akifunga mara mbili kupindua meza baada ya awali Pape Ousmane Sakho kuitanguliza Simba kwa bao moja la kipindi cha kwanza. Baadhi ya nyota wa zamani wa Simba waligawanyika juu ya mchezaji huyo, huku wengi wakimponda na kusema ni mchezaji wa kawaida sana, na nukuu alichokizungumza: binafsi namuona ni mchezaji wa kawaida kabisa, hata George Mpole anamzidi, alisema kiungo fundi wa zamani wa Simba na Taifa Stars Mtemi Ramadhan. Mtemi alisema Dejan anaweza kuwa mchezaji mzuri huko alikotoka, lakini kwa soka la Tanzania ni wa kiwango cha kawaida kuweza kuisaidia Simba, na nukuu alichokizungumza: hata Mpole anaweza kuwa zaidi yake, labda kwenye mechi za kimataifa anaweza kuisaidia timu, lakini kwenye ligi yetu hapana. Akutane na mabeki kama Nyoso au Yondani ndio kabisa, alisisitiza Mtemi, kauli iliyofanana na ile iliyotolewa na nyota wa zamani wa Simba Malota Soma. Malota alisema anamuona Dejan kuwa mzito na kwa soka la Kiafrika itamchukua muda kudumu na kuonyesha kiwango ambacho mashabiki na wapenzi watamwamini, na nukuu alichokizungumza: labda tumpe muda, lakini wenzetu hawa mechi za Kiafrika huwa ni vigumu sana kuzimudu. Sisi tunacheza mtu na mtu, wao wanacheza kwa nafasi. Labda tumpe muda ili azoe soka letu, alisema Malota. Hata hivyo, kocha Abdul Mingange amemtetea mchezaji huyo akifichua kwamba ana kiwango kizuri zaidi hata ya Kiombo kwenye kikosi cha Simba, na nukuu alichokizungumza: bado hajajuliwa jinsi ya kumpa mipira. Tatizo soka la Tanzania tunapenda sana ile anawanao, hivyo hadi wanampa pasi Dejan anakuwa tayari kwenye offside, lakini ni mchezaji mzuri, wakijua namna ya kumchezesha ni zaidi ya Kiombo, alisema Abdul Mingange. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu kwamba kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Simba wa ukubali muziki wa Aziz Ki.
Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amekiangalia kikosi cha Yanga na kukiri ubora wa timu hiyo iliyokuwa inaongozwa na Stephane Aziz Ki. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kumalizika kwa Yanga kushinda mabao 2-1. Dabi hiyo iliyokuwa ya ngao ya jamii ilichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, Ally alisema kuwa wapinzani wao walikuwa katika kiwango bora ambacho kiliwawezesha kupata ushindi katika mchezo huo. Ally alisema kuwa katika mchezo huo walizidiwa katika kipindi cha pili, hasa katika safu ya kiungo iliyochezwa na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki. Aliongeza kuwa mchezo huo utamfanya kocha wao aone upungufu wa kikosi chao katika kuelekea msimu ujao. Na nukuu alichokizungumza: "Kiukweli Yanga walikuwa katika kiwango bora zaidi ya sisi Simba na walikuwa bora zaidi katika kipindi cha pili baada ya kumiliki safu ya kiungo. Hivyo walistahili kupata ushindi katika mchezo huo ambao ulikuwa bora na ushindani kwa kila timu. Hivyo tutajipanga kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi baada ya kukosa kombe la kwanza, alisema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi za kimichezo unaweza kutufuatilia kupitia chaneli hii, lakini pia unaweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi za kimichezo.